Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Ndugu zangu Waislamu, kisa hichi amekipokea Al-Imamu Ahmad katika Musnad juzuu ya 5 ukurasa 256, na amekipokea Al-Imamu Tabarani katika Al-Mu'jamu Al-Kabir juzuu ya 8 ukurasa 162, na amekipokea Al-Imamu Al-Baihaqi katika Shu'ab Al-Iman juzuu ya 4 ukurasa 362 min hadithi Abi Umamata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Na msimulizi wa kisa hichi ni sahaba mkubwa kabisa katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaba Abu Umama Al-Bahili radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anatusimulia anna fatan shaban min al-ansar ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa na kijana shab katika mashabab, kijana barobaro, kijana handsome boy, kijana mwenye sifa zote katika watu wa maansar. Alimjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili hali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa amezungukwa na mamia ya masahaba. Kijana huyu hakuwa na subra, hakutaka amwite Mtume pembeni peke yake. Alimvaa Mtume uso kwa macho, akamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, idhan li bizina, ninakuomba mimi peke yangu, nipe kibali cha kuzini, nipe idhni ya kuzini, nipe ruhusa ya kuzini. Kijana bachela, hakuwa na mke, matamanio yamemzonga, matamanio yamempanda hadi kichwani, hakutaka kwenda kufanya kama wanavyofanya vijana wa zama hizi. Imani kamsukuma aende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aende akaombe kibali maalumu cha yeye kuruhusiwa kufanya zina. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Faaqbala alayhi alqaumu, masahaba kabla ya Mtume kusema chochote, masahaba wakaja juu. Fazajaruhu, masahaba wakamkemea. Waqalu lahu mahma, na wakamwambia nyamaza wewe, keep quiet, unasema nini mbele ya Mtume wewe? Na Mtume amekaa kimya, anatazama reaction ya masahaba zake. Kijana akawa amesimama. Mtume Muhammad, mwalimu wa walimu, imamu wa maimamu, akamtazama kijana yule, kisha akamwambia udnuhu, akamwambia hebu sogea. Sasa kijana uso kwa macho na Mtume Muhammad, ni mtu mbili yeye na Mtume, face to face. Fadana minhu qariban, kijana akamsogelea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka ilipofikia akawa karibu kabisa na Mtume, ndipo alipokaa chini akiwa yeye na Mtume wanatazamana na mamia masahaba wanaangalia Mtume atafanya nini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakumwambia wewe ni mshenzi, hakumzodoa, hakumsuta, hakumkebehi, hakumchapa, hakumfanya chochote kilichokuwa kibaya. Kama ilivyo desturi yake, hajawahi kumfedhehesha hata mmoja katika masahaba zake na Waislamu kwa ujumla. Alimtazama sura yake, akamtazama macho yake, akaona maskini ni barobaro, ni bachela, amezongwa na matamanio, tenki yake iko full tank, Kijana anataka apate kibali maalum, Mtume ana appreciate ujio wake. Imani ndio imemleta, vinginevyo angeenda kuchukua wanawake barabarani. Akataka Mtume amfunze. Arada an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama an yulaqinahu darsan la yansah. Mtume akataka ampe somo asisahau katika maisha yake. Fabadaa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama yasaluhu asila, ndipo Mtume akaanza kumuuliza maswali kadhaa wa kadhaa. Tega sikio, tega sikio, sikiliza maswali aliyoulizwa kijana mwenzako na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, ndipo Mtume akamwambia atuhibbuhu li ummik, je, unapenda mama yako mzazi aziniwe? Kijana akaja juu akasema la wallah, anasema hapana, wallahi sipendi mama yangu amzini mtu. Ja'alani Allahu fidaka ya Rasul Allah, Allah anijalie mimi, anifanye mimi niwe ni fidia kwako wewe Mtume Muhammad. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wala nnasu yuhibbunahu liummahatihim, basi ukae ukifahamu ya kuwa watu pia hawapendi mama zao waziniwe. Kisha Mtume akamuuliza swali la pili, afatuhibbuhu libnatik, je, binti yako utapenda aziniwe? Ijapokuwa hana binti, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hiyo alitaka kuifanya message sio kwa kijana huyu, bali kwa umma mzima wa Kiislamu ulimwenguni. Akasema la wallah fidaka ja'alani Allahu fidaka ya Rasul Allah. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam wala nnasu yuhibbunahu libanatihim, basi ukaye ukifahamu ya kuwa watu pia hawapendi mabinti zao kuziniwa. Kisha akamuuliza swali la tatu, afatuhibbuhu li ukhtik, je, unapenda dada yako aziniwe? Qala la ja'alani Allahu fidaka ya Rasul Allah. Kijana alikuwa akitoa majibu hapo kwa hapo, ni papo kwa hapo, anasema la ya Rasul Allah. Ndipo Mtume akamwambia wala nnasu yuhibbunahu liakhawatihim, basi ukaye ukifahamu ya kuwa watu pia hawapendi dada zao kuziniwa. Afatuhibbuhu liammatik, akamuuliza tena shangazi yako utapenda aziniwe? Qala la, akasema hapana. Akamwambia Mtume wala nnasu yuhibbunahu liammatihim, wala watu hawapendi hata kidogo shangazi zao kuziniwa. Kisha akamwambia fatuhibbuhu li khalatik, je, mama yako mdogo, anti yako utapenda wewe aziniwe? Akasema la ya Rasulullah ja'alani Allahu fidaka. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wala nnasu yuhibbunahu li khalatihim, basi vivyo hivyo watu pia hawapendi maanti zao, mama zao wadogo kuziniwa. Nini maana yake? Maana yake mwanamke utakayemchukua ukaenda naye guest house, ukaenda naye mahotelini ili ukamchezee mtoto wa Kiislamu, vyovyote iwavyo, ama atakuwa mama wa mtu au atakuwa binti wa mtu au atakuwa dada wa mtu au atakuwa shangazi wa mtu au atakuwa mama mdogo wa mtu. Ikiwa wewe nyumbani kwako hutaki ndugu zako hawa waziniwe, acha kuzini watoto wa watu. Mtume alipomvunja vunja nguvu kijana akablo kama mulivyojisemea vijana, akaroa kweli kweli, akainama chini. Fa akhadha sallallahu alayhi wasallama yadahu sharifa, Mtume akachukua mkono wake mtukufu, mkono wenye baraka, mkono wenye nuru. Fawadaa yadahu ala Sadrihi, akauchukua mkono wake na kuweka juu ya kifua chake. Fadaa lahu bithalathi da'awat, Mtume akamwombea dua tatu. Akasemaje? Allahumma ghfir dhanba, ewe Allah na kuomba umsameh madhambi yake. Watahhir qalba, ewe Allah ninakuomba utakase moyo wake. Wahassin farja, ewe Allah na kuomba uhifadhi utupu wake. Fama an rafaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yadahu sharifa ala sadrihi, Mtume sasa anaondoa mkono wake katika kifua cha kijana. Kijana anasema falam yakun ba'da dhalika alfata yaltafitu ila shay'in. Anasema namna alivyokuwa ana usongo na zinaa, namna alivyokuwa matamanio yamempanda, namna alivyokuwa akifikiria kama tunavyofikiria sisi kwamba leo lazima nikafanye. Kijana anasema Mtume ananyanyua mkono wake juu ya kifua changu, nimejikuta hakuna mtu anachukia zinaa kuliko mimi. Kwa dua za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.